Ndani bwana, wakati
Unazo lakini hizo za ndani.
Mambo yapo, mambo yapo, mambo yapo, lakini Mambo makubwa, lakini si makubwa sana.
Makubwa, madogo au?
Nijaribu kufuatilia ili jambo. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda kufuatilia mambo, nikiona kitu kimetokea ili tuangalie sababu nini hasa. Katika kufuatilia nikapata mambo matatu. Lakini naweza nikasema mawili. Katika matatu bwana, moja hapo lipo la kiufundi, yani ndani ya pichi pia ipo. Ndani ya pichi ipo sababu ndani ya pichi, na la pili sababu ya kinidhamu, utovu wa nidhamu. Katika pichi ni ipi? Katika pichi nilipofuatilia walisema kwamba wenyewe walivyokaa wakatazama kwa yakini, msimu uliopita Dar es Salaam Young Africans ilikuwa nimefungua kodi. Jamani.
Basi endelea tu. Hakuna namna.
Au ama vyenyu.
Msimu uliopita walikuwa wakicheza mechi zikiongezwa dakika 7, 5, 4, mashabiki wanaona muda hautoshi. Mfahamu vizuri? Timu jinsi ilivyokuwa na quality ile. Mashabiki wanaona muda hautoshi. Wana mpaka wanalalamika, jamani, hatuwezi tukalipia basi ingeza dakika 90 zingine. Mshauri mzuri. Lakini msimu huu toka umeanza nakwambia kuna baadhi ya mechi ya asilimia nyingi sana alikuwa zikiongezwa 3 tunashukuru Mungu. Yaani zikiongezwa 3 tunasema alhamdulillah.
Natamani mpira uishi.
Yani muhimu walinde pointi hizo 3. Yaani kiufundi hiyo, na kweli ukifuatilia vizuri kiufundi, ukifuatilia vizuri ukiangalia unakuta hicho kitu. Sasa why? Kwa nini hili jambo likaja huku? Jambo la pili wakaja katika masaa rotation. Walimuuliza mwalimu katika rotation kwamba rotation yako huwa inaangalia nini zaidi? Yaani inaangalia kitu gani? Kwa sababu kuna mechi moja nafikiri kuona Singida ile Big Stars ile, ni Black Black Stars sasa hivi na changanya na majina mengi ndani ya muda mchache.
Black Stars.
Zouzoua alicheza vizuri sana pamoja na Duke Abuya. Waliupiga mwingi sana. Lakini mechi inayofuata Zouzoua alikuwa kwenye mbao. Alafu Abuye kabisa salimia mama jumbani alikuwa jukwani. Ikabidi waulize kwamba rotation yako wewe mara nyingi huwa niangalia sana. Kitu gani naangalia? Alafu sasa kwa bahati mbaya zaidi kuna mchezaji ambaye alikuwa na performance mbovu kabisa. Yaani hakuna perform nzuri katika ule mchezo. Yeye alikuwepo katika huo mchezo.
Nakaanza.
Mchezo nzuri. Sasa viongozi hawakutaka kuwa wanamuingilia. Ila kuna hatua ilipofika sasa kwamba sasa hili jambo linakuwaje? Mwalimu hakuwa na majibu zaidi kusema kwamba yeye ni mchezaji wake wa bahati. Yes, no doubt. Mchezaji wake wa bahati, yani akiwepo ndani anahisi kama kuna kitu kinaweza kikatokea. Kwa hiyo hata kama form inakuwa sio nzuri, basi yeye anaamini tu kwenye upande wa bahati. Lakini kuna watu huku walikubali kwamba timu ina ushindani, timu ina watu wengi, kwa kaamini kwamba kiwango changu ndio kitanifanya mimi nipate nafasi. Watu wamejitahidi kuonesha performance. Kuna mmoja alienda mpaka kwa CEO kulalamika kwamba mimi nikianza nacheza vizuri, nikiingia nacheza, lakini mbona sina namba ya uhakika kwa huyu. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo mengi ambayo ukiyafuatilia unakuta kama kuna nguvu fulani ilikuwa inakosekana ya kinidhamu katika ile timu. Kwa hiyo ilikuwa huwezi kuona bomu lake hapa saizi. Lakini baadaye huko katika wakati muhimu unakuta unapoteza vitu vyote vya msingi kutokana na madhaifu ambayo una wao na nuku, yani so wao. Sasa baada hapo kuna utovu wa nidhamu ulifanyika wakati wa Zanzibar. Shamba nzuri. Baada ya mchezo kumalizika, wachezaji wote pap wakaingia kama kaida yao. Kule kuna kidimbwi nao ipo Zanzibar. Kama kaida yao. Sasa wakasema haya wa kuya control si kiongozi kwanza. Sababu wanaamini nidhamu kwanza, benchi la ufundi ndio linatakiwa li control nidhamu, si ndio? Kwa hiyo kuna mambo yakawa sasa yako huru zaidi, kwa sababu akagundua mtu wa kwanza anayekuvunja nidhamu ni huyo huyo mwenye msimamizi wa nidhamu. Yaani kwamba mwenyewe kwamba nendeni wanangu haina noma. Mwenyewe utamkuta huko huko. Na namna hii pero hapa ni sala, shahada.
Utamkuta Unamkuta bwawani kule.
Kwa hiyo sasa akawa hana nguvu ya kushika ile fimbo ile ya kusema, na kuna baadhi ya watu na walikuwa na boli nao. Sasa wakisha boli kwa muda fulani kwa mpaka ile adabu inakuwa inapungua. Unaona unaambia kitu.
Kwamba sina mshikani, mshikaji tu.
Yes mwanangu, yes Zandaaaniii sikia hapo kuna hoja lakini sihitaji noma nakausha. Nilisikia lakini sisi kusema sasa tukafungiwa yani kitu.
Usiseme, usiseme.
Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo ikawa ni vitu, kwa hiyo ukivichukua hivi vitu ukiviangalia unaona kwamba kwa afya yao, kwa afya na walichozungumza, unajua Wenyewe wanaamini kwenye performance, kwamba wanaamini kwamba ni yani wanaamini ni bora zaidi.
Kwa ndani ya uwanja hakuna shida.
Ila kuna mambo alikuwepo huko nje wasema light kama tusingeliwahi mapema itabu, na ilikuwa lazima tumalizane hapa, la sivyo yani kuna mawili, bora urekebishe mapema hapa wakati bado kuna kumi la kwanza ile, kuliko kusubiri makumi mawili ya mbele huko ndio nasikia tena Makei bora utukane umefungwa huko, utatukana umefungwa na umekosa ubingwa.
Ingekuwa shida.
Tabula inza kibesta nkabut. Ndio maana ndio mambo hayo ambayo yalikuwepo ya kimsingi, mengine akiwepo tutaendelea pia kesho, tutahapa mengine zaidi mpaka kaeleweke, yani kwamba kwa nini huyu mtu kaondoka.